Katika maisha na imani unapitia mambo mengi magumu na mabaya sana. Basi karibu sana siku ya leo nikupe makala hii na imani itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha nikupe story ya kweli ambayo ina funzo kubwa tena kubwa sana ndani yake. Japokuwa ni story ambayo inahuzunisha sana tena sana. Picha ya kwanza ambayo unaitizama ilichukuliwa na kuwekwa katika mtandao wa Instagram mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2019, na picha ya pili ilipigwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 ya mwaka 2021 katika hospitali ya Novik. Huyu unayemtizama ni mtu mmoja anaitwa Nisha Ghimire aliyewahi kuwa Miss Dunia wa Nepal. Nisha alikuwa ni mwanamitindo wa mwaka 2018 na mwigizaji bora katika sinema za Kihindi. Alikuwa ndio kwanza anaanza kuvuna matunda yake, ndoto zake alizokuwa anazitamani muda wote tangu akiwa mtoto. Ndoto zake zikaanza kuonekana kipindi ambacho angalau maisha yake yanaanza kunyoka. Akiwa ni binti anayetokea katika familia ya kimaskini sana, alikuwa na matumaini makubwa ya kuinua familia yake kutokana na kipaji chake. Aliamini kipaji chake ndicho ambacho kitawatoa katika dimbwi kubwa la umaskini. Makampuni yalishindana kumpata ili aweze kuwa balozi katika taasisi zao. Watu wakubwa nchini Nepal na India, katika siasa, katika burudani, walipigania usiku na mchana ili kila mtu aweze kuhusishwa naye. Nyota yake iliwaka haswa, nyota yake ikang'ara bana. Kila mtu aliona mustakabali mkubwa ndani yake, kila mtu alitamani hata kushikana naye mkono. Sasa mnamo Januari ya mwaka 2019 alisafiri hadi India ili kuendeleza ujuzi wake katika ufanisi na usimamizi wa kipaji chake huko Dehradun. Kwa bahati mbaya alipata ajali mbaya sana barabarani. Kulingana na magazeti ya udaku ya huko nchini kwao, miezi ya baadaye familia yake haikuweza kumlipia matibabu. Watu wote waliokuwa naye karibu katika kipindi cha umaarufu wake wengi walitoweka. Binti huyu alirudishwa nyumbani kwao huko Nepal. Wao walikuwa wanasema anaenda kusubiri kifo kwa sababu maisha yake yalikuwa ni magumu sana. Ugonjwa ambao aliweza kuumwa baada ya kupata ajali, aliumwa sana tena sana. Marafiki ambao walikuwa wanamtembelea walienda kwa ajili ya kupiga picha tu na kuposti katika mitandao ili wapate wafuasi wengi, wala hawakuweza kumsaidia. Wanasiasa, watumbuizaji na wale watu wote maarufu waliotamani kipindi hicho aweze kuwa hata ambasada wao, wote walimkwepa. Hakuna aliyeweza kumsaidia, hakuna aliyeweza kusimama naye kipindi ambacho alikuwa na matatizo, kipindi ambacho alikuwa anaumwa haswa tena sana. Marafiki zake walienda kumtembelea, wakampiga picha ambayo ilikuwa na muonekano mbaya, picha ambayo inaonyesha afya yake imedhorota. Picha hiyo ndiyo ambayo walikuwa na post katika mitandao ya kijamii ili wapate like nyingi, ili wapate comment nyingi, lakini sio msaada. Katika kilele cha kazi yake, miongoni mwa watu ambao walitaka huduma yake alikuwa ni mjasiriamali ambaye alikuwa anaitwa Megha Chaudhary. Huyu alikuwa ni mjasiriamali ambaye biashara yake sio kubwa kihivyo, ni biashara ya kawaida sana. Sasa huyo mjasiriamali alipoenda kwa meneja kwa kutaka huduma ya Nisha, meneja wake alikataa kwamba hapaswi kufanya kazi hiyo kwa sababu huyo mfanyabiashara ni mdogo sana, kwa hiyo hata haitaweza kumlipa endapokuwa atafanya kazi na huyo mfanyabiashara. Angalau angekuwa mfanyabiashara mkubwa, basi angeweza kutumika kama brand ambassador. Kwa kuwa ni mfanyabiashara mdogo, basi Nisha hasingeweza kujihusisha na huyo mfanyabiashara. Kwa hiyo meneja alimkataa huyu mfanyabiashara eti kwa sababu ni mfanyabiashara ambaye ni mdogo na wala hana biashara kubwa kihivyo. Sasa huyu Megha ambaye alikataliwa eti biashara yake ni ndogo, baadaye akaja kufahamu kwamba yule mwanamke ambaye aliwahi kuhitaji huduma yake anaumwa sana tena sana, yupo hoi kitandani. Baada ya kuweza kuziona picha zake ambazo zimesambazwa kupitia katika mitandao ya kijamii, basi huyu mwanaume aliyefahamika kama Megha ambaye ndiye alikataliwa katika biashara, huyu pekee ndiye aliyekuja kumuokoa mwanamke huyu dakika za mwisho. Wakati hakuna yoyote aliyeweza kutoka na kuenda kuambatana na mwanamke huyu kumhudumia tangu pale ambapo alipokuwa anaumwa hadi pale alipoweza kutengamaa. Hata meneja wake ikafika muda alikimbia na hakuweza kuendelea kumhudumia. Megha alilipa bili zake zote hospitali huko Novik na gharama ya matibabu.
Na cha kusikitisha, hakuweza kufanikiwa kuokoa maisha yake. Mwanamke huyu mrembo aliyefahamika kama Nisha alifariki tarehe 1 mwezi wa 9 ya mwaka 2021, na Megha ambaye alisimamia gharama za mazishi na kujitolea kulipa ada kwa ndugu zake ikiwemo ile ya chuo kikuu. Basi kuanzia siku hiyo dunia nzima ikapata funzo kwamba wale wanaokushangilia unaposhinda pengine hawatakuwa upande wako pale ambapo utakuwa unashindwa. Basi na imani kupitia makala hii umepata funzo kubwa sana ambalo litakubeba milele katika maisha yako. Leo una chochote kitu, lakini kesho ukianguka, inawezekana hawa ambao rafiki zako watakubwaga, watakukimbia. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Enjoy kuwa nasi kila siku kupata elimu na mafunzo ya kipekee ambayo kila siku nitakuwa nakusimulia. Basi siku njema iwe nawe, mimi nasema bye bye.